Sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nimepata muda wa kuchangia mpango wa maendeleo wa 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza waziri, naibu waziri, katibu mkuu ndugu Doto na wafanyakazi wote wa Wizara ya Fedha. Kusema kweli wanakusanya fedha jinsi inavyotakiwa. Lakini na sisi wabunge mheshimiwa ndio tunapanga matumizi hapa. Matumizi yanakwenda jinsi yanavyotakiwa. Sasa kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaniwia radhi waheshimiwa wabunge. Sisi wabunge lazima tuwe na uchungu na nchi hii, kwa sababu tumeletwa na kura za wananchi ambao tulikotoka huko wana matatizo ya maji, tunadai mabarabara mabovu, tunadai si TARURA wapewe pesa, sijui nani apewe pesa. Lakini na sisi wabunge vile vile, ndugu zangu, tuwe na moyo wa kumsaidia waziri wa fedha kuhusu matumizi. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku nakwenda kwenye mazoezi. Kila siku nakwenda kwenye mazoezi kasoro Jumapili. Lakini waheshimiwa wabunge hawa humu ndio kuna kamati za michezo, mwenyekiti wao yuko Mheshimiwa Ngeleja, na ataniunga mkono mwana mazoezi mwenzangu ambao kila siku tuko naye kwenye mazoezi, Mheshimiwa Naibu Spika, atasema ukweli lilahi hapa leo Jumatatu. Wabunge wako mheshimiwa wanakuangusha, hawendi kwenye mazoezi hata mara moja, ni mara chache sana, wachache sana wanakwenda kwenye mazoezi wasikia kuna safari, Mheshimiwa Spika, kwa sababu wanafuata maslahi. Hawaoni huruma wananchi walioacha kule majumbani kwetu, hawana maji, hawana chochote. Leo nimeshuhudia wanasikia kuna safari ya kwenda Uganda, wamejazana kule Jamhuri Stadium kwa makundi, si wakina mama si wakina baba. Mimi nimewaambia leo naenda kuwachafua bungeni, naenda kusema ukweli bungeni. Mmezidi nyie, waziri wa kukusanya pesa. Huwezi mheshimiwa mwenyekiti ukamtuma mtoto wako akutekee maji kwa kutumia msege, akutekee maji kupitia msege au kajungio, maji hayawezi kufika. Sasa ni baadhi ya wabunge hawa ni sawa na msege, sawa na chujio la kuchujia chai. Kwa hiyo mheshimiwa, kama ndio muhimili wako, sisi ni muhimili, lazima tuchunguze safari za wabunge wa michezo wanapokwenda nje. Watatuletea aibu kubwa, kwa sababu hauwezi kwenda kucheza mpira huna mazoezi, huwezi kuvuta kamba huna mazoezi, huwezi netball bila mazoezi. Hii lazima tuchunguzane ndugu zangu. Sio napiga kelele hatuna maji, hatuna barabara, hatuna umeme, wakati nyie mnapanua mnakwenda kustarehe huko. Hamna faida yoyote kwenda nje. Nachangia mheshimiwa sasa. Mheshimiwa Waziri, sikia vizuri. Mheshimiwa Waziri, wewe umetoka katika mkoa wa Kigoma. Mkoa wa Kigoma umepakana na DRC Congo. DRC Congo katika nchi tajiri ukanda wetu ni DRC Congo. Mheshimiwa Waziri, lazima akili yako, macho yako, wizara yako ielekeze kufanya biashara na DRC Congo kupitia ziwa Tanganyika. Lazima tuunde meli pale kubwa ya kupakia makontena kupeleka miji ya Kalemi, Uvira, Moba na Bujumbura kupitia reli ya kati. Mheshimiwa, miaka ya nyuma, enzi ya Mwalimu Nyerere, tulikuwa na meli ya mafuta pale inapeleka mpaka Zambia kupitia bandari ya Kigoma. Leo hakuna kitu. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri, wewe umetoka Kigoma, unafahamu kabisa DRC Congo mzee ndio nchi pekee tajiri katika ukanda huu wa kwetu, na ina watu wengi na ina kila kitu. Tushirikiane DRC Congo ili na sisi, ukikaa chini ya waridi utanukia kidogo, utafanya na masikini mwenzako utapata kitu gani? Lazima akili yetu elekee DRC Congo kufanya biashara na Congo. Ndugu mwenyekiti, tusidanganyane hapa. Congo ndio pekee inaweza kutuokoa. Leo nasikia kuna ujumbe mkubwa kutoka DRC Congo huko Uganda kule, fanya biashara DRC Congo. Na sisi tuelekeze kule nguvu zetu mheshimiwa, itatuokoa ile nchi.
Wanataka kujenga barabara ya kilomita 1000 kutoka Uganda kwenda DRC Congo. Uko sahihi mheshimiwa, endelea tu.
Tujitahidi. Vile vile mheshimiwa mwenyekiti, wafanyabiashara wetu wote leo wanachukua makontena ni China, biashara China. Cha ajabu kule China kule, kabla hujatoa container kuna inspection, unaacha dola 1000 kwa guati bidhaa zao, wakati wanatengeneza wenyewe. Na ukifika Dar es Salaam tena TBS inakagua ile bidhaa, wanalipa anaacha dola 1000 kwa. Sasa sijui kama Wizara ya Fedha inafahamu hiyo dola 1000 inarudi ngapi katika nchi yetu. Inachukuliwa China yote kwa maslahi gani, wakati wananunua bidhaa kutoka China za kwao wenyewe? Ulipia container ngapi kwa mwezi zinakuja Dar es Salaam? Tunapoteza shilingi ngapi? Dola ngapi tunapoteza kwa kila container? Kwa makontena yanaingia nchini kwetu kutoka China. Kila container Uliza vijana wafanya biashara wa Kariakoo, lazima waache dola 1000 wanaita inspection kule China. Na ukifika Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima ile container tena TBS wachukue pesa. Sasa tutafanyaje biashara wanachukulia dola 1000 wa China kila container, wakati tunanunua bidhaa zao wenyewe? Je, kama hilo dola inakuja kwetu Tanzania, tunajuaje kama inakuja yote dola 1000 kwetu Tanzania, mheshimiwa? Hapa tuwe macho. Ukaguzi wa container nimeshakwambia waziri, lazima nipate majibu haraka sana kuhusu hiyo, kama nakagua container zetu au namna gani. Kuhusu bandari ya Kigoma mheshimiwa, imekufa. Haina maslahi kabisa, imekufa bandari ya Kigoma. Ukifika pale unakula tu mishahara. Lazima tuifufue kwa ajili ya kusaidia kwenda Bujumbura, kwenda Kalemie. Yaani kitu cha ajabu mheshimiwa, usema kweli, tunaacha hela. Sisi bandari yetu tumezungukwa na nchi, tumezungukwa na Zambia, tumezungukwa na Malawi, tumezungukwa na Burundi na Rwanda. Tu akili yetu yote kwa sasa, akili yetu yote tuhakikishe bidhaa zote za kwenda Malawi, za kwenda Zambia, mashariki ya DRC Congo, za kwenda Burundi, za kwenda Rwanda zinapitia katika nchi yetu. Lazima akili yetu ilenge hapo mheshimiwa. Akili yetu yote ilenge bidhaa zote za kwenda Rwanda, za kwenda Burundi, mashariki DRC Congo, kwenda Zambia, kwenda Malawi, lazima zipitie kwenye bandari zetu. Akili yetu yote. Na pale Tunduma mheshimiwa, pale Tunduma lazima tufanye mikakati kununua barabara. Msongamano wa magari pale Tunduma lazima tuyapunguze ili biashara kwenda haraka haraka pale Tunduma. Sio kwa gari inakaa siku 5, siku 6, siku 7. Mheshimiwa, fanya ziara mheshimiwa mwenyekiti, nenda pale Tunduma utaona huruma. Magari yanalala mpaka 1000, 1500. Sasa biashara hii, biashara mzee, nchi lazima tuwaze biashara. Haiwezekani kuweka magari mpaka 1000 pale Tunduma kwa muda mrefu. Kuna maroli ya mafuta, ikitokea moto pale Tunduma mji mzima utaungua. Mji mzima wa Tunduma utakwisha. Maroli yanayojaa Tunduma pale ni ajabu. Msongamano ni wa ajabu. Kwa nini msifanye taratibu za kuvusha magari haraka haraka? Mtafuta mpaka mwingine kutoka nje ya Tunduma kule ipite magari, kasa muongeze tupate hela haraka haraka. Tunakawiza biashara. Ndio maana sisi wa Tanzania ukiambiwa saa 3 uje unakuja saa 5. Ukiambiwa uje saa 6 unakuja saa 9. Hatuendi namna hiyo. Ukiwaambia saa 6 saa 6, kama hujafika saa 6 unaachwa. Tuamke tufanye biashara. Sasa ni kipindi cha kufanya biashara. Tumuige Rais Magufuli, anataka mambo ya papo kwa papo. Miradi hii mheshimiwa aliyofanya Rais Magufuli hakuna mtu ategemea ya kujenga reli mwendo kasi. Mambo ya umeme naye tegemea. Kununua ndege haraka haraka naye tegemea. Inataka uamuzi wa ujasiri, ujasiri. Mimi nashangaa ingine mheshimiwa mwenyekiti, unatamka kabisa wewe mkuu wa chama kabisa, mwenyekiti wa chama au katibu wa chama, unamhusisha Rais Magufuli na uchaguzi wa serikali za mitaa, wakati kila siku kwenye radio na television rais anahamasisha wananchi, chagueni kiongozi yoyote, akiwa CCM, akiwa Chadema, ACT Wazalendo, chagueni. Anatamka mwenyewe rais. Leo utamsingiziaje rais anaingia kwenye mchakato wa uchaguzi? Anahusika wapi? Bapaneni na tume ya uchaguzi, ama sheni wenyewe huko. Mheshimiwa, wenyewe wananchi wameshachoka. Kazi anayofanya Rais Magufuli inaonekana. Sasa mgombea gani atakwenda kugombea kwa chama kingine aonekane? Wenyewe kwa anadai ufisadi, amepingana na ufisadi, amemaliza. Amewabana watu wote, amefunga mahakama ya ufisadi, kila kitu alichokuwa anadai kwenye mkutano ya hadhara, rais katangulia mbele. Sasa hawana hoja. Hakuna hoja. Jana Waziri Jafo kawaambia, jamani, hamna kuweka mpira kwa pani, wote nendeni kwenye uchaguzi. Sasa wanataka kudai tume huru. Hiyo tume huru utaitoa wapi? Mbinguni kwa malaika? Si binadamu wetu wao. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna haja kubabaika. Tarehe 24 tunaenda kwa uchaguzi. Kuna sehemu zingine mheshimiwa, kama kule Nkasi, chama kama cha Kafu mheshimiwa, wala ukisikii kabisa, wala tukijui kabisa. Sasa nashangaa unasimama hapo unasema fomu zetu sio tunyima, sio fanya namna gani? Nani anakufahamu? Nani anakujua? Ni mambo ya muujiza kabisa mheshimiwa. Ndugu zangu, tusisingiziane mengi. Tuende kwenye uchaguzi. Mambo yalijionyesha mapema kabisa. Madiwani wangapi wamehama inajulikana, wabunge wangapi wamehama, wenye viti wangapi waliacha kazi. Sasa nyinyi wenyewe mnavyojiona, mnavyojipima, mmeona hamna hoja. Mmebaki wachache ndugu zangu. Mti unakauka, hata ukimwagia maji ndugu zangu, mizizi imeshakauka, hawezi kustawi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mchungaji, unamnyanyukia Mheshimiwa Kessy?
Nilikuwa nataka nimpe taarifa tu.
Haya, mpe taarifa.
Ni mzungumzaji anayezungumza kwamba kuna vyama vingine havipo kwenye maeneo yake. Inawezekana kweli vyama vingine haviko kwenye maeneo yake, lakini vyama vingine viko. Isipokuwa nitaka nimjulishe kwamba malalamiko ambayo wengine wanayatoa hapa, mfano mzuri ni mimi mwenyewe pale jimboni kwangu, kata ya Gangilonga, toka siku ya kuchukua fomu ilifungwa mpaka mwisho, mtendaji anaondoka, haijawahi kuchukuliwa fomu hata moja. Hayo ndio malalamiko nitaka pate taarifa na maeneo mengine ya nchi. Tunachosema hatukimbii uchaguzi, tunataka tuwe na uwanja fair.
Mheshimiwa Kessy, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, sipokee taarifa. Maana mheshimiwa clip yake ninayo. Alipokwenda Rais Magufuli kule kwake Iringa, alimsifu vibaya kwamba naushukuru Mheshimiwa Rais, miradi yote naiona Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo si hatuna tatizo lolote. Clip yako tunayo mwezi na inatembea mheshimiwa. Wewe mwenyewe mheshimiwa ulimpongeza rais kwa hali na mali, ulimpongeza mheshimiwa.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Sasa sijui kama wananchi wako watakuelewa aje mheshimiwa.
Taarifa.
Mheshimiwa Daniel Nsanzugwako, nimekuona taarifa.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu kumpa taarifa ndugu yangu Kessy, na mimi nakubaliana naye kwamba kwa mfano jimbo la Kakonko, yule aliyekuwa mpinzani mkubwa wa Chiza kwenye by election na timu yake yote wamerudi CCM leo. Kwa hiyo ni kweli hawana wagombea. Nataka tu mje uwe na amani katika jambo hilo.
Asante sana Mheshimiwa Kessy, muda umeisha.
Mheshimiwa, nayosema unaona nadhihirisha kabisa. Napokea taarifa. Mheshimiwa Msigwa mwenyewe clip yake inatembea, anaiona suti. Sasa nadhani clip yake labda nitamkumbusha, atakutumia clip inbox. Labda utaisikiliza vizuri. Wewe mwenyewe ulikiri kwamba awamu ya 4 imefanya kazi, ya 5 imefanya kazi nzito Mheshimiwa Rais.
Awamu ya 5.
Leo jana mheshimiwa nimelala, juzi nilala Iringa kwa mheshimiwa hapa. Hata uchaguzi watu wamesharidhika. Watu wamesharidhika Mheshimiwa Msigwa, umebaki peke yako. Usione aibu kurudi Mheshimiwa Msigwa, rudi haraka tunakuhitaji. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante sana.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.